Alianza na 12 aliyowapata kwa maombi ya kukesha mlimani. Hao hao 12, kanisa hilo hilo likiongezeka wakifika 120 wanakwazika, wanakimbia wote, anabaki tena na 10 na ngapi? Lakini injili iliyojaa miujiza alikuwa nayo. Kwa nini wakuokoka? Majibu ya mahitaji yao yalikuwa yajaandaliwa. Halo? Yesu alikuwa na uwezo wa kusimama Israeli yote ikaokoka. Lakini wangekuja matasa, wangekuja watu wenye shida mbalimbali, majibu hayajaandaliwa. Ndio maana Yesu alikuwa anawahubiri, anawaponya, alafu anawaruhusu wanaenda zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipolipa gharama, akatoa maisha yake, akamnunua mwanadamu kwa gharama ya nafsi yake, na akashikwa, akafa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, akapeleka damu yake kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Akamwambia, Baba, walikuwa wako, nimewanunua kwa damu yangu, hii hapa damu. Alipofika mbele za kiti cha enzi cha Mungu, Mungu akachukua vyote. Efeso 1:22 inasema Mungu akachukua vyote ambavyo kanisa linahitaji, akaweka miguuni pa Yesu. Wakati Mungu anachukua hivi anamkabidhi Yesu, Yesu hajaokoa mtu, yaani bado watu bado tuko dhambini. Majibu ya wote watakaookoka yakawekwa miguuni pa Yesu. Yalipowekwa miguuni pa Yesu, siku ya 50 inaitwa siku ya Pentecost, Yesu akashusha, akamwaga Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipokuja, amekuja ana makusudi yote ya Mungu ndani yake. Siku hiyo anasimama Petro anahubiri injili dhaifu sana, lakini wanaokoka watu elfu ngapi? Umeelewa sasa? Anahubiri Petro injili ya kawaida sana, wanaokoka watu 3,000. Maana yake nini? Majibu yote yameshawekwa miguuni pa Yesu kwa ajili ya kanisa. Tunapookoka majibu yetu yanatutangulia. Wewe ambaye umeokoka ukiwa maskini, utajiri wako ushatangulia hapa. Wewe umeokoka ni tasa, watoto wako walishatangulia madhabahuni. Wewe ambaye umeokoka una magonjwa, uzima wako umeshatangulia hapa. Nataka nikueleze, hili ni tao ambalo lina maji, na maji haya yakitibuliwa hakuna ugonjwa unaoweza ukashindikana, hakuna umaskini unaoweza ukashindikana, hakuna shida yoyote inayoweza ikashindikana. Hili ni tao na kuna maji ambayo yakitibuliwa miujiza ni ya kumwaga. Haleluya, haleluya. Sauli anafika kwa Samueli siku moja kabla, Mungu akamtokea Samueli akamwambia, kesho, nasoma Biblia hiyo sura ya 9 Samueli, kesho majira kama haya nitakuletea mtu. Anaambiwa Samueli, nitakuletea mtu kesho majira kama haya. Huyo mtu anayekuja ni maskini sana, na anatafuta punda baba yake siku tatu hajapata. Amekata tamaa, anawaza kujinyonga, lakini nitakuletea. Atakapokuja utamwambia punda wake hawa. Unaona walipo kwenye kaburi la Raheli nyuma karibu na sasa wako hapo punda wanachunga tu hapo, wala hawajapotea. Anaambiwa Samueli kabla mwenye shida hajafika kwake. Na nisikize vizuri. Alafu ukishakabidhi punda wake, bado na mimi ninamtaka huyo mtu. Nina mambo mazuri makubwa zaidi ya shida aliyonayo. Yes, ana shida ya punda, mimi nataka awe mfalme. Kuna mtu hapa ana shida na ajira, lakini Mungu amekuandalia kitu kizuri zaidi ya hiyo ajira unayowazia. Kuna mtu ana shida ya kuponywa magonjwa, lakini Mungu anatuwazia mazuri zaidi ya kuponywa magonjwa. Yapo mawazo ya Mungu juu yetu. Anasema Yeremia 29, ninajua mimi mawazo ninayowawazia ninyi ni mazuri mno zaidi ya haya tunayowaza sisi hapa leo. Haleluya. Samueli akamwelewa Mungu akasema sawa baba. Hajakaa sawa, siku ya kesho yake majira yale yale anasikia hodi hapa, hapa ndio kwa mchungaji, ndio kwa mchungaji. Ingia. Samueli alivyoona akamwambia ndio hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Alipoingia Samueli anamwambia sasa, Kijana, naomba upande juu gorofani, sebule ya juu ya kule gorofani ya waheshimiwa, ukae huko. Nakuja, maana imenipasa leo, nitakaa na wewe, nitashinda na wewe, nitakula na wewe, tutakula wote, alafu kesho ndio nitakuruhusu uondoke. Na hata punda unaowaza juu yao wameshaonekana, punda wapo. Lakini zaidi ya punda kuna mengine makubwa ambayo nimeagizwa na Mungu kwa ajili yako. Samueli anajitetea. Sauli anasema, Samuel, usiniambie mambo hayo. Mimi na shida tu na punda, nisaidie. Maana najua sasa hata baba yangu amechanganyikiwa, hata huko juu siendi mimi. Akasema tulia. Tulia, panda juu, kae gorofani. Mtu anatafuta punda siku tatu, siku na mchana, ni wa kukaa gorofani. Kwenye mambuga huko, ni wa kukaa sebule ya gorofani. Yupo Mungu anayeweza akakutoa kwenye mavumbi akakuketisha gorofani. Yupo Mungu anayeweza akakutoa kwenye jalala akakuweka pamoja na wakuu, kufumba na kufumbua, ukakaa na wakubwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupa ushuhuda wangu jana asubuhi kidogo. Nilikuwa naongea kidogo kidogo na hata sisemi sana kwa sababu kuna vitu vinaenda. Bwana asifiwe. Mimi sikuwa mtu wapendwa. Ndugu zangu walinikataa. Ndugu zangu kabisa walinikataa pale mwanzo, wengine walikuwa wamefanikiwa. Wakasema yule ndugu yenu, akiuliza sema hamna, ni majina tu yanafanana, sio ndugu. Mimi nikataliwa kabisa mpaka nalala kwenye barabara za lami pale mjini Mwanza pale. Nalala kabisa peupe hivi barabarani mpaka asubuhi. Sio kwamba sikuwa na ndugu, walikuwepo, lakini watu walinikataa. Lakini leo Salamba kila kona napendwa, hata Tabora unaona nimekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka jana hivi mwezi wa ngapi ule baba? Tukaenda nimekaa na waziri wa mambo ya ndani hivi tunapiga story. Na mimi ndio niliyechagua kuwa msemaji mkuu kwenye ofisi ya wizara ya mambo ya ndani. Nakaa na waziri hivi tunaongea. Elimu ukiuliza hata siwezi kusema hapa ni aibu. Na kuhakikishia yupo Yesu anayeweza akakutoa mahala usipofikiria, akakuweka mahala ambapo watu watabaki wanashangaa. Leo walionikataa wanashangaa, leo wanaona natembelea gari, leo wanaona nina majumba, leo wanaona natembea na waheshimiwa kama Kasuza, wanashangaa. Yupo Mungu. Hili ni tao na kuna maji yanayoweza kufanya chochote. Chochote. Haleluya. Bwana anasikia Samueli anaagiza. Hayo hapo kwenye Biblia. Samueli anamwagiza mtumishi wake, kamata ndama yule aliyenona. Kamata mwanandama aliyenona. Tengeneza nyama safi. Andaa nyama ya paja nzuri. Umletee mtumishi wa Mungu hapa, Mheshimiwa Sauli. Hey, mimi nimekuwa mheshimiwa. Andaa. Sauli anasikia. Akala msosi ambao hajawahi kuula akitokea porini. Mungu yupo Bwana. Anatoka porini, amechomwa na kila aina ya miiba, anatembea peku na kakaptura, anakula msosi wa wafalme na yuko gorofani. Hili ni tao. Hapa ulipo majibu yote yapo. Yaani hiyo ikae kabisa kwenye akili yako, ijenge na nyumba. Isipange. Ikae kabisa, ijenge na nyumba, iishi kwenye akili yako kwamba hapa ulipo kila kitu unachohitaji kipo. Haleluya. Bwana asifiwe. Okay, sasa tujifunze na hapo watu wanainuliwa, yeye hajainuliwa. Mahali ambapo watu wanatendewa miujiza, yeye hajatendewa miujiza. Nini sababu ya huyu mtu kutokuponywa miaka yote hiyo? Tuangalie hizo sababu zilizosababisha asiponywe.